Mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hope uko good, ukiendelea kupata update nzuri kabisa kutoka hapa Dunia Digital, na nimekuwa nikikusihi always usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Nenda ukasubscribe hapo at Dunia Digital, lakini Facebook at Dunia Digital, Instagram at Dunia Digital. Sasa huko utakuwa umepata update na utakuwa unapata update mbalimbali kutoka hapa bwana. Kuna clip ambayo ameiposti mwanadada Martha Mwaipaja kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akawa ameshare kupitia ukurasa wake wa Facebook. Ni clip ambayo imezua maswali mengi according to sakata ambalo linaendelea sasa hivi, ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wakizungumza hapo. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Martha Mwaipaja ameshare clip is like anajuta kwa kile ambacho kinaendelea ama anaumia kwa kile ambacho kinaendelea. Akawa amezungumza maneno ambayo nitayanukuu hapa. Kwa nyie ambao mnanipenda, nyie ambao mnanijali, mnatamani niishi, mniombee. Na neno mniombee amelisisitiza sio mara moja, ni zaidi ya mara nne amezungumza neno mniombee, mniombee. Na at that time ameizungumza kwa uchungu mkubwa sana neno mniombee. Nyinyi ambao mnatamani niendelee, nyinyi ambao mnatamani niendelee, mniombee, mniombee. Ya, hicho ndicho ambacho amekizungumza Martha Mwaipaja, na sauti yenyewe nitakusikilizisha hapa kile ambacho amekizungumza hapa, alafu drop your comment hapo chini. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Dunia Digital hii hapa.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kidogo. Kwenye hii dunia usiombe kuna mambo ukakutana nayo. Kwa sababu hiyo basi mimi ninaomba sana kwa wewe unayenipenda, unaniwazia mazuri na wewe unaitamani niishi, niishi kabisa. Basi wakati huu niombee. Niombee sana kwa Mungu, kwa sababu kuna nyakati ambazo hata ukijieleza hautaeleweka, hata ukijitetea hautaeleweka, ila unaacha kweli ya Mungu iseme, unaacha tu huruka ya Mungu iseme, unaacha tu haki iseme. Kwa hiyo wewe niombee, niombee sana. Usione ni rahisi sana, usione ni kitu kawaida. Naomba sana uniombee. Sina neema ya kujieleza sana, sina neema ya kujitetea sana. Nimejifunza sana kutetewa na Mungu. Wanaacha sana Mungu aseme. Mungu akimaliza, huyo ndo mkweli. Amesema hivi, yeye ni Mungu achunguzaye mioyo. Anachunguza mioyo yetu, anakujua wewe, ananijua mimi, anajua wapi tunakosea, anajua wapi tunapatia. Kwa hiyo leo ombi langu niombee. Namaanisha kabisa niombee, kwa sababu kuna mambo yanaumiza mpaka unasikia mifupa inauma, unasikia damu inauma, unasikia akili